Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya rabbana faqihna fi ddin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Tunaendelea na darasa yetu ya leo katika kitabu cha Mi'atain Sual wal Jawab fil Aqida, kitabu cha Sheikh Al-Allama Hafidh Ahmad Al-Hakami rahimahullahu ta'ala. Na leo tuko katika sual nambari 37, nambari 36. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, ma huwa al-iman? Imani ni nini? Ma huwa al-iman? Imani ni nini? Imani ni kitu gani? Jim jawab, al-imanu qawlun wa amal. Iman ni kauli na matendo. Qawlu al-qalbi wal lisan, kauli ya moyo na ulimi. Wa amalu al-qalbi wal lisan, na matendo ya moyo na ulimi. Wal jawarih, na viungo. Wayazidu bitaa, na inazidi kwa taa. Wayanqusu bil ma'siyah, na inapungua imani kwa maasiya. Wayatafadalu ahluhu fihi, na wanatofautiana kwa ubora watu wake ndani ya hiyo imani. Jim jawab, al-imanu qawlun wa amalun. Iman ni kauli na matendo. Qawlu alqalbi wal lisan, kauli ya moyo na ulimi. Wa amalu alqalbi wal lisan, na matendo ya moyo na ulimi. Wal jawarih, na viungo vya mwili. Wayazidu bitaa, na imani inazidi kwa taa, kwa kumtii Allah jalla waala na mtume wake alayhi salatu wassalam. Wayanqusu bilma'siyah, na inapungua iman kwa maasi. Wayatafadalu ahluhu fihi, na wanatofautiana ubora watu wake au watu wa imani ndani ya imani. Sini sual, ma dalilu ala kaunihi qawlan wa amala? Nini dalili juu ya kuwa kwake imani ni kauli na matendo? Sheikh rahimahullahu ta'ala ametufundisha kuwa imani ni qaulun wa amal, ni kauli na matendo. Kisha akasema qaulul qalbi wal lisan, kauli ya moyo na ulimi. Wa amalul qalbi wal lisan wal jawarih, na matendo ya moyo na ulimi na viungo. Kisha akatuambia wazidu bitaa, imani inazidi kwa taa, kumtii Allah jalla wa ala na mtume wake alayhi salatu wassalam. Wa yanqusu bil ma'siyah, na inapungua imani kwa maasiya. Wa yatafadalu ahluhu fihi, wanatofautiana ubora watu wa imani ndani yake. Sasa linakuja swali lingine, swali nambari 37, madalilu ala kaunihi qawlan wa amala, ni nini dalili ya kuwa imani ni kauli na matendo? Qala Allahu ta'ala, aljawab, qala Allahu ta'ala, dalili katika Katika jawabu amesema Allah Ta'ala, walakinna Allah habbaba ilaykumul iman, lakini Allah Jalla wa Ala ameipendezesha kwenu nyinyi iman, wazayyanahu fi qulubikum, na akaipamba katika nyoyo zenu. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah Ta'ala, walakinna Allah habbaba ilaykumul iman, lakini Allah Jalla wa Ala ameipendezesha kwenu nyinyi iman, wazayyanahu fi qulubikum, na akaipamba katika nyoyo zenu. Ikawa imani ni kitu kizuri, kitu kizuri chenye kufaa, chenye kumfurahisha mtu. Na ndio imani ilivyo. Imani ni kitu kikubwa sana. Waqala ta'ala, faaminu billahi wa rasulihi, muaminini Allah na mtume wake. Waqala ta'ala, faaminu billahi wa rasulihi, muaminini Allah jalla wa ala na mtume wake. Anasema Sheikh Hafidh Ahmad Al-Hakami rahimahullah ta'ala, wa hadha ma'na ash-shahadatayn, hii ndio maana ya shahada mbili, allatain, shahada ambazo la yadkhulu al-abdu fi ad-din illa bihima, haingii mja katika dini isipokuwa kwa shahada hizo mbili. Wa hadha maana ash-shahadatayn, na hii ndio maana ya shahada mbili, allataini, ambazo la yadkhulu al-abdu fi ad-din illa bihima, haingii mja katika dini isipokuwa kwa shahada hizo mbili. Wa hiya min al-amal alqalbi, na shahada hizo ni katika matendo ya moyo. Wa hiya min al-amali alqalbi, na hizo shahada mbili ni katika matendo ya moyo. I'tiqadan, kwa itikadi. Wa min amali lisani nutqan, katika matendo ya ulimi kwa kutamka. Wa min amali lisan nutqan, katika matendo ya ulimi kwa kutamka. La tanfa illa bitawatuihima, haitafaa isipokuwa kwa kuzitekeleza shahada hizo mbili, yani kuzitamka na kuitakidi kuendane sambamba. La tanfa, haifai shahada hizo shahada mbili, illa bitawatuihima, isipokuwa kwa kuzitamka na kuziitakidi shahada hizo mbili. Wakati mtu anatamka shahada, lazima katika moyo wake kuwepo ukweli wa shahada, iwe ni qarar katika samimi alqalbi, ndani ya moyo, na sio atamke ulimi peke yake na moyo umeghafirika. Hiyo haitakuwa sawa sawa na haitomfaa mtamkaji wa shahada. Waqala ta'ala, na amesema Allah ta'ala, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, na hakuwa Allah jalla wa'ala ni wenye kupoteza swala zenu, yani salatakum, yani swala zenu. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, na hakuwa Allah jalla wa'ala ni mwenye kuzipoteza swala zenu, akajiita swala imani, yani salatakum ila baiti al-maqdis, kuelekea baiti al-maqdis, kabla tahwil al-qibla, kabla ya kugeuka qibla kuelekea Baitullah al-Haram. Akaitamka Allah jalla wa'ala swala kwa maana ya imani, Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, na hakuwa Allah jalla wa ala ni mwenye kuzipoteza imani zenu, kwa maana ya swala zenu, yani salatakum, yani swala zenu, ila baiti al-maqdis, kuelekea baiti al-maqdis, kabla tahwil al-qibla, kabla ya kugeuka kwa qibla. Samma salata kullaha imanan, ameiita Allah jalla wa ala swala yote kuwa ni iman. Wa hiya jami'atun li'amali alqalbi wal-lisani wal-jawarih, nayo ni hiyo swala ni yenye kukusanya matendo ya moyo na ulimi na viungo. Samma salata kullaha imana, ameiita swala yote kuwa ni iman. Wa hiya jami'atun li'amali alqalbi wal-lisani wal-jawarih, hiyo swala ni yenye kukusanya matendo ya moyoni na ulimi na viungo. Wazi eh? Tunaelewana vizuri? Waja'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-jihada wa qiyam al-layli al-qadar. Waja'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na akajalia an-nabii sallallahu alayhi wasallam al-jihada wa qiyam al-layli al-qadar, wa qiyama lailati al-qadr. Naam. Waja'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na akajalia an-nabii sallallahu alayhi wasallam al-jihada wa qiyama al-layli wa qiyama lailati al-qadr, akajalia an-nabii sallam jihadi na kusimama usiku wa Lailatul Qadr, wa siyama Ramadhan, na kufunga Ramadhan, wa qiyamahu, na kusimama katika Ramadhan, wa adaa al-khamsi wa ghairaha, na kutekeleza swala tano na nyinginezo, min al-iman, akajalia Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi ni katika imani. Wasuila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ayu al-a'mali al-afdal, matendo gani bora? Qal, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, imanun billahi wa rasulih, kumwamini Allah na mtume wake. Waja'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na akajalia an-nabii sallallahu alayhi wasallam aljihada wa qiyama lailatil qadr, jihadi na kusimama usiku wa cheo, wa siyama Ramadhan, na kufunga Ramadhan, wa qiyamahu, na kusimama katika mwezi wa Ramadhan, wa adaa al-khams, na kutekeleza swala tano, wa ghairaha, na mengineyo, min al-iman, akajalia ni katika iman. Wasuila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na aliulizwa an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ayu al-a'mali afdal, ni matendo gani bora? Qal, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, imanun billahi wa rasulih, ni kumwamini Allah na mtume wake. Wazi? Sini sual, ma dalilu ala ziyadati al-imani wa nuqsanihi, nini dalili juu ya ziada, kuzidi kwa imani na kupungua kwake? Katika taarifu ya iman, Sheikh rahimahullahu ta'ala mwishoni akatuambia wayazidu bitaati wa yanqusu bilma'siyah, imani inazidi kwa taa na inapungua kwa maasiya. Sasa ma dalilu ala ziyadati al-imani wa nuqsani, nini dalili Juu ya kuzidi kwa imani na kupungua kwake. Dalili ni nini? Jim, jawab, qauluhu ta'ala, dalili ya kuzidi kwa imani na kupungua, kauli ya Allah ta'ala, liyazdadu imanan ma'a imanihim, ili izidi iman pamoja na imani yao. Qauluhu ta'ala liyazdadu, ili waongezeke imanan, iman ma'a imanihim, pamoja na imani yao. Allah jalla wa ala ametaja ziyadatul iman katika aya hii. Wa zidnahum huda, na tutawaongezea wao uongofu, ay imanan. Wazidnahum huda, tutawaongezea wao iman kwa maana ya uongofu. Wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda, na atawazidishia Allah jalla wa ala wale waliotafuta uongofu uongofu, au wale walioongoka uongofu. Wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda, na atawazidishia Allah taala wale walioongoka, atawazidishia uongofu. Walladhina ihtadaw zadahum huda, na wale walioongoka itazidi, atawazidishia wao uongofu. Walladhina ihtadaw zadahum huda, na wale walioongoka atawazidishia wao uongofu. Wayazdadu alladhina amanu imana, na ipate kuzidi, izidi wale walioamini iman. Wayazdada alladhina amanu, ipate kuzidi wako wale walioamini imana, iman. Fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun, na amma wale ambao wameamin itazidi kwao iman na wao watafurahi, watashangilia. Fa amma alladhina amanu, ama wale walioamin, fazadatuhum imana, itawazidi wao iman, wa hum yastabshirun, na wao wakifurahi wakishangilia kwa bishara njema. Fakhshawhum fazadahum imana, walipoambiwa waogopeni wao ikazidi kwa wao imani. Fakhshawhum, hii ni aya inasema anna nnasa jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana, kwamba watu wamejikusanya kwa ajili yenu waogopeni, basi ikaongezeka kwao imani. Wama zadahum illa imanan wa taslima, na haikuzidi kwao isipokuwa iman na kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama zadahum, na haikuzidi kwao illa imanan wa taslima, isipokuwa iman na kujisalimisha. Wa ghairu dhalika min alayat, na zisiokuwa hizo katika aya za kuonyesha kwamba imani huwa inazidi. Waqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, law annakum takununa fi kulli halatin kahalatikum indi, lau hakika nyinyi masahaba mngelikuwa katika kila hali kama hali yenu mnapokuwa kwangu, la safahatikumul malaika, wangelikupeni mikono malaika. Waqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, law annakum takununa fi kulli hala, lau hakika nyinyi mtakuwa katika kila hali, kahalatikum indi, kama vile hali yenu ukiwa pamoja nami au mkiwa kwangu, la safahatikumul malaika, Wangelikupeni mikono malaika. Au kama qal, au kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo iman ni kitu kinachozidi na kupungua. Masahaba ridwanullah alayhim walikuwa wanapokuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam imani yao inazidi, na wanapokuwa hawapo na Mtume alayhi salatu wasallam imani yao wanahisi inapungua. Na ndipo waliposhtaki kwa Mtume alayhi salatu wasallam, tukiwa na wewe tuko katika hali kadha, na tukirudi majumbani mwetu tukakutana na familia na mambo ya kidunia, hali zetu zinakuwa kadha. Wakiogopea hali kama hiyo, ndiyo Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia maneno haya, lau annakum takununa fi kulli hala, lau nyinyi mngelikuwa katika kila hali, kahalatikum indi, kama hali yenu mkiwa kwangu, la safahatikumul malaika, wangelikupeni mikono malaika, au kama qala alayhi as-salatu wassalam. Wazi? Naam. Ma dalilu ala tafadhuli ahli al-iman fihi? Ni nini dalili juu ya kuwa bora watu wa imani ndani yake? Hiki kipengele nafikiri ni kirefu kidogo, na kwa wakati wetu huu naogopea tutafika sawa sawa, lakini si mbaya kuchukua aya za mwanzo na kuacha kipengele kingine. Madalilu ala tafadhuli ahli al-imani fihi, ni nini dalili juu ya kuwa bora baina yao kwa watu wa imani ndani ya imani? Jim jawabu, qala ta'ala, jawab amesema Allah ta'ala, was-sabiquna as-sabiqun, waliotangulia mwanzo, ulaika almuqarrabun, hao ni wenye kukurubishwa, ila mpaka kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa ashabul yamin ma ashabul yamin, na watu wa kuliani ni nini watu wa kuliani? Haya ni maelezo yanaonyesha imani, watu wake wanatafadhul baina yao, na aya ni nyingi kama nilivyosema, sehemu hii ni kubwa. Insha Allah taala tutaendelea tena wakati ujao kuifafanua mada hii ya tafadhul ahli al-iman wa daliluhu. Kama kuna swali hajaelewa mtu kipengele fulani, anaweza kuuliza. Bila shaka hakuna swali. Nafa'ana Allahu bima 'allamana wa subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.